Tasnia ya hip hop hapa nchini Tanzania inaomboleza kifo cha rapa mkongwe kabisa ambaye jina lake ni Salu Tee. Amefariki dunia kutokana na ajali ambayo imetokea Jumatatu kwa mujibu wa huyu ambaye nimezungumza naye sasa hivi. Akaumia uti wa mgongo, lakini amekuja kufariki Jumamosi asubuhi ya leo. Kwa hiyo nazungumza na DJ Lumbo, yeye yupo Kyela, ambaye alikuwa anamfahamu vizuri sana Salu Tee. Wamefanya kazi pamoja na pia yupo anashughulika na msiba huo, mmoja kati ya watu ambao wako mstari wa mbele katika msiba huu. Wanatueleza ilikuwaje ajali hiyo na vitu vingine.
Hapa mimi ni DJ, pia ni mtu wa sound engineer, pia ni mtu wa graphics, na ndio vitu ambavyo nashughulika navyo hapa Kyela yani. Brother nilikuwa karibu naye sana, sio karibu sana, kwanza alikuwa ni brother yangu kwa sababu sehemu ambayo nafanya kazi, yani yale mazingira na yeye tuko opposite yani.
Yeye alikuwa anafanya nini?
Yeye alikuwa na stationery pamoja na kuuza na vifaa vya umeme. Mkabala ndio kuna ofisi yangu ambayo anafanya printing na graphics.
Hebu tueleze kifo chake kimetokeaje
Yes. Brother, siku hiyo naamini ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Brother alikuwa anaenda sehemu ya Busokelo, kuna kazi yake alikuwa anazifanya pale kwa ajili ya usambazaji. Alikuwa anasambaza mitungi ya gesi kwa ajili ya zahanati zile. Kwa hiyo alienda, alikuwa anapeleka zahanati za Busokelo kule, bahati mbaya akapata ajali. Na baada ya kupata ajali akakimbizwa hospitali ya kanda mkoa wa Mbeya. Alipopelekwa kule ikatambika kwamba ameumia sehemu ya uti wa mgongo. Mpaka jana tukaenda kumuona brother, alikuwa na sio hali mbaya sana, alikuwa njema, lakini hatuwezi tukajua kwa sababu tayari alikuwa ashapewa referral ya kwenda Dar es Salaam Moi. Lakini leo asubuhi tunapata taarifa kwamba brother amefariki.
kule Kyela. Yeye vipi, ni mtu ambaye alikuwa anafahamikaje zaidi ya kuwa tu ni rapa na nini?
Alikuwa anashughulika na vitu vingi sana brother, yani kifupi alikuwa anapambana katika nyanja tofauti tofauti. Ukiachana pia na kazi alikuwa anaifanya hii, pia alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukaa na vijana muda wote na kutupa historia za maisha na kutushauri kwa busara. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakaa na jamii kubwa sana kwa wakati mchache na kuweza kutupa madini ambayo anaweza kufanya mpaka sasa hivi tunamkumbuka sana brother.
Na huko Kyela amekuja muda mrefu?
Brother Salu amefika Kyela, it means kwa kumbukumbu yangu ni 2005 mimi ndo nimeanza kufanya naye akiwa kama mfanyakazi wa sheli moja ilikuwa inaitwa Kwamboka, kidogo nimesahau jina lake. Hapo awali ilikuwa inaitwaje, lakini inaitwa Kwamboka.
Okay.
Kwa alikuwa mfanyakazi wa pale, baadaye akaanza kuwa kujitegemea binafsi yani kwa kufanya issue zake kama mjasiriamali.
Na muziki alikuwa anafanya bado huko Kyela?
Yes, muziki alikuwa anafanya pia, alikuwa na track zake ambazo hata mimi nilikuwa sometime, kwa sababu nilikuwa naenda waga, nilikuwa napata nafasi ya kwenda kwenye hizi radio kama official DJ. Kwa hiyo alikuwa ananipa track zake na mara mbili tatu nimefanya naye interview radio ya Taifa FM. Alikuwa na track zingine alikuwa anaziandaa pia, alikuwa na production yake pale pale ofisini kwake. Alitengeneza room ambayo alikuwa anafanya production ya nyimbo za baadhi ya watu ambao wasanii waliopo hapa Kyela.
Sawa, vipi kuhusu familia yake? Ana mke na watoto bila shaka?
Yep, ana mke na watoto wawili.
Ah, okay.
Yes, yeah.
Na msiba huu kwa Kyela wameuchukuliaje?
Ni msiba mkubwa sana kwa Kyela hii kwa sababu brother alikuwa na watu wengi sana. Yaani kiasi kwamba mpaka hapa naongea na wewe ni kwamba kuna watu ambao tumekaa pembeni tunajaji msiba utakuweje. Nimejipenda kuongea na wewe kwa kuomba tu nafasi chache, yaani ya dakika chache. Kifupi watu wote wamepokea msiba katika majonzi makubwa sana, hususani wilaya yote ya Kyela, sio mimi peke yangu ambaye ninaongea.
Ah, wewe ulipo hapo huko nyumbani kwake, si ndio?
Tupo maeneo ambapo alikuwa anafanyia kazi kwa ajili ya kuandaa vitu vya, yani kuandaa maandalizi ya kule kwake kama kumpokea na mambo mengine hayo yanaendelea kabla maiti haijafika.
Ah.
Hususani swala la kuweka kwa ajili ya mziki mdogo wa dini pale, mambo madogo madogo ya pale nyumbani kwa ajili ya mapokezi ya mwili wa marehemu.